Kama unavyofahamu kwenye mtandao wamesema wamekubaliana pande zote mbili. Kwa hiyo sidhani kuna swala la kiufundi hapo. Hapo kuna kitu kinaitwa tu offside, kwa sababu mkataba huwa ni kati ya pande mbili zilizoingia mkataba. Kwa hiyo makubaliano waliokubaliana nayo wanaelewa wenyewe viongozi wa Simba wamekubaliana kwa kitu gani. Inawezekana kocha mwenyewe ameamua anataka kuondoka, ama inawezekana uongozi wa Simba umechoka naye, anaweza kaondoka. Kwa hiyo mpaka tutakapopata mbivu na mbichi ndio tutaweza kucomment vizuri.
Lakini tukiangalia kwa kina zaidi maamuzi haya ambayo yamefanyika na Simba inaingia katika hatua ya makundi, unadhani maamuzi haya yana afya kwa timu ambayo inakabiliwa na michuano mikubwa kabisa barani Afrika?
Sio maamuzi mazuri, lakini hatuelewi. Unajua kuna wakati mwingine kuna lugha ya Kiingereza inasema let us agree to disagree, tukubaliane kwa kutokukubaliana. Kuna maamuzi mengine unaweza ukawa unayafanya yasimpendezeshe mtu yoyote, lakini ndio maamuzi lazima yafanyike. Lakini kitaaluma au kitaalamu, mtoa kocha katika kipindi hichi, hasa ukizingatia kwamba timu ya Simba inafanya vizuri, kidogo kuna walakini hapo, kidogo wanaweza kuwa wameteleza, ingawa hatujui sababu kubwa ni zipi. Hilo ndio hofu yangu mimi. Kunaweza kuwa na sababu nyingine ambayo imejificha nyuma ya pazia kubwa kuliko hii ya kiufundi.
Naam.
Kiufundi, kubadilisha kocha katikati ya msimu huwa sio nzuri hata kidogo.
Rai yako sasa ni ipi labda kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba na nini ambacho pengine wana Simba wakifanye katika kipindi hiki ambacho wanaondokewa na mwalimu ambaye amewapa mafanikio, akiwapa taji la ligi kuu, akiwapa taji la FA, lakini akiwapa ngao ya jamii, na kama haitoshi anawavusha Simba katika hatua ya group stage ya CAF Champions League ambayo draw inafanyika kesho.
Unajua sasa hivi Simba inaendeshwa kwa muundo tofauti, muundo ambao wanachama hawana haki ya kufanya lolote lile. Ni muundo ambao wa kikampuni. Kwa hiyo wenye kampuni yao ndio wenye mamlaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi mashabiki na wapenzi sana sana tutaweza kupiga kelele kwenye mitandao na kwenye radio tu basi, lakini kisheria, kikatiba hatuna mamlaka hayo hata kidogo.
Ishauri bodi ya wakurugenzi basi, mwalimu ajaye awe ni mwalimu wa aina gani?
Sasa utawashauri vipi watu? Unawashauri watu ambao wao wenyewe ndio wenye mamlaka ya kuamua bwana. Unamshauri mtu ambaye anataka umshauri. Mimi nimekuwa mchezaji, nimekuwa kiongozi, sijapigiwa simu hata siku moja na kiongozi wote wa bodi kuniambia kwamba bwana, tuna tatizo hili, tunataka ushauri huu na huu.
Lakini si
Mimi naipenda klabu yako, inapopata misukosuko naingilia kati kusema ili haki itendeke. Mimi bado naipenda klabu yangu na nitaendelea kuipenda klabu yangu, ila nawasihi tu wanachama na wapenzi waendelee kuipenda klabu yao, waendelee kuwa wavumilivu. Tuombe tu kwamba watatuletea kocha ambaye ataweza kukidhi hadhi ya wachezaji wetu wa Simba. Ingawa ninaelewa kabisa kitaaluma ya kocha itamchukua muda wa mwezi mmoja au miwili kuelewa wachezaji mmoja mmoja. Huyu alishawaelewa wachezaji wote. Na kikubwa zaidi, hebu tujaribu kuanzia viongozi, mashabiki na wanachama, tusipende kucomment negative au mambo mabaya kwenye mitandao kwa ajili ya hawa walimu wanapokuja. Wao ni binadamu, wanafika mahali na wenyewe pengine unajua ukiandika kwenye mitandao na nini, ni rahisi kuingiza kwenye internet akagoogle akatafsiri kwa Kiswahili Kiingereza akaelewa ninachosema.
naam.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu kwamba nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie uongozi wangu kwenye bodi wapate kocha ambaye atatusaidia, na si vibaya kupata ushauri. Nimefurahi leo nimesikia hapa mhoji Mtemi Ramadhani. Ni vizuri mkatafuta watu wa mpira, sio mashabiki wa mpira ambao wamemzunguka Mo ndio wamshauri. Hapana, Awatafute watu wa mpira wamsaidie.